Ghajini Maridadi. Ghajini ndiyo title la horror cinema. Ndugu brother, wapenzi watazamaji, wakati Mungu aliumba binadamu, aliumba binadamu design nyingine hapa, basi hauwezi ukaamini. Mwanzo aliweza kuwapa chombo muhimu sana kwa mwili wa binadamu ambayo inajulikana kama vile akili. Unaona? Na hata hivyo tunakuja kukuingilia hapa basi kwa university moja pale ambapo tunakuja kupata wanafunzi kama vile Chitra ambao wanasoma story kuhusu akili.
Serious.
Hakiri, hakiri niki, hakiri ni tobo, tobo niki, to kogosity. Hakiri. Sasa hawa wanafunzi wanafanya hapa basi bila shaka pale mambo mengi kuhusu akili, akina Chitra. Na kama ilivyo kawaida, ndugu brother mpenzi mtazamaji, wakati unasomea kitu lazima ufanye kitu inajulikana kama vile practical. Unaona? Kwa hivyo waliamua kufanya practical. Kwa hivyo walikuja hapa basi kuangalia moja kati ya file ya watu ambao wana uhitirafu ya akili, upungufu wa kufikiria. Walikuja kupata hapa basi jamaa fulani kwa jina hapa basi bila shaka para nani? Sanjay Ramasamy. Sanjay inasemekana aliweza kugongwa kichwa na chuma, na toka siku yenyewe hiyo yeye hapa basi akona short term memory loss. Iko na maana baada ya kila dakika 15 anasahau na kila kitu. Sasa walikuja wakampatia hapa basi profesa, akamwambia profesa, manzi, hii ndio tunataka iwe practical yetu, tuweze kufanya practical na huyu mtu ambaye baada ya kila dakika 10, baada ya kila dakika 15 anasahau chenye alikuwa anafanya. Lakini sasa walikuja akaambiwa, hii hamwezi mkafanya practical na huyu mtu. Kisha na maana huyu mtu hii kesi yake bado inafanywa uchunguzi na wanapolisi, na anything ambao wanapolisi wanachunguza, sisi wanafunzi ama shule haliwezi likafanya hapa basi practical na kitu kama hicho ama na mtu kama huyo.
Okay.
Unaona? Alright. Na alikuja akawaambia hapa basi story kuhusu huyu jamaa. Akawaambia huyu mtu kwa jina la Sanjay ndio huyu. Aligongwa kichwa. Memory yake ikaweza kuwa hapa basi affected. Akawa na short term memory loss. Hiyo iko na maana yeye baada ya kila dakika 15 anasahau na kila kitu. Sasa wanafunzi wanaelezewa. Baada ya kila dakika 15 huyu mtu huwaga anasahau na kila kitu chenye alikuwa anafanya. Kwa hivyo inabidi awe hapa basi anapiga picha ama anaandika pahali ili akumbuke. Imagine mtazamaji, wewe tuseme ni wewe, baada ya kila dakika 15 unasahau na kila kitu chenye umeona. Kama umepatana na mtu unasahau na huyo mtu, kama kuna kitu ulikuwa unafanya unasahau. Unaona? Wakaambiwa huyo mtu kesi yake ni ngumu zaidi, na hiyo kesi ilitokana na kugongwa kichwa na chuma.
இந்த மாதிரி விஷயம் ஆழ் மனசு, அதாவது சப்கான்ஷியஸ் மைண்ட்ல இருக்கிறதுனால அதுல எந்த ப்ராப்ளமும் இருக்காது. இன்ஃபேக்ட் இவர் ஒரு லெஃப்ட் ஹேண்ட் பழக்கம் உள்ளவர். இப்போ கூட இடது கை பழக்கம் உள்ளவரா தான் இருக்காரு.
Usisahau mtazamaji, usisahau
ஏதாவது வாங்கணும்.
hawa ni wanafunzi wanasoma mambo ya akili, kogosity. Kosi inaitwa kogosity, yani kusomea mambo ya akili na kadhalika. Lakini sasa walikuwa wanataka kufanya project ya practical na huyo mtu ambaye anasahau na mambo yake baada ya kila dakika 15. Lakini profesa alikataa na akamwambia Chitra, Chitra ni huyu manzi.
அவரு
Akamwambia Chitra, hicho ni kitu ambacho hakiwezi kikafanywa kwa sasa, maanake kesi ya huyu mtu inachunguzwa na serikali. Hebu sasa tukuja kumpata huyo mtu sasa live and direct. Mwenyewe ndio huyo Omar Khan, jina lake original, jina la sinema Sanjay. Sasa huyu jamaa ako ara zenye wizi akifanya revenge. Mwanzo nasikia aligo ili atupe memory, aligonga kwa kichwa hapa basi bila shaka para na watu fulani. Sasa anafanya revenge ya watu walioweza kumgonga kichwa. Alipatana na jitu kama hili, chukua dondi ni kukabidhiana na yule gaidi wa na tangu aanze kuwamaliza wale magaidi, huyu ni wa pili. Mkanigonga kichwa, mbona mkunigonga kitu kama nywele eh? Eh? Mbona mlinigonga kichwa? Baada ya kunigonga kichwa mngeninyoa nywele. Wololo yaye. Sasa anakabidhiana hapa basi na wale majangili. Mkanigonga kichwa, mkanigonga kichwa ha? Mkaharibu memory yangu. Rrr, ukaba mwana wake beti ukabawe eh? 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 Musioka. Rrr, chukua venye mlinigonga kichwa, wachilia, wachilia kiagogo hiyo, wachilia nikugonge kabisa, achilia nikugonge. Kisha Akamnyonga yule gaidi, akamnyonga gaidi hadi kumtambariza, kisha akamdunga design kama hiyo. Huyu ni mmoja kati ya magaidi walioweza kuhusika hapa. Basi kwanza alimuweka mfereji na akafungulia. Sasa damu inapitia kwa mfereji na mwagika, ungedhani ni maji, na hana memory. Kwa hivyo alikuwa amepiga huyu mtu picha ili ajue hapa basi kama atamuua. Bas alichukua picha ili akumbuke kweli kabisa ni yeye anafaa kuua. Alicheki sura, akacheki sura, asante sana, kisha akachomoa picha yake. Unaona? Akampiga picha ili afananishe na ile picha ako naye. Sikiza, amempiga picha ili afananishe na ile picha ako nayo kwa mfuko, aone kama kweli ni yeye alikuwa anataka kuua. Bas, na akaandika amemalizia huyo. Hivi ndivyo anafanya. Manake anasahau na kila kitu. Sasa baada ya kumuua yule gaidi, kulikuja watchman. Watchman akaita ma watchman, ma watchman wakaita watu, watu wakaita polisi, polisi wakakuja wengi zaidi. Baada ya polisi kukuja wengi, hapa basi kesi kaandikwa kwa magazeti na kisha hatimaye hapa basi uchunguzi ukaanza rasmi. Kurkuaga ni nyakati za usiku usiku, na baishi kafika nyakati za asubuhi asubuhi. Aliweza kuitwa Inspector Arjun. Inspector Arjun aliweza kuitwa. Wololo yaye. Baada ya uchunguzi kufanywa, Inspector Arjun aliweza kuitwa hapa basi Rashika ili aweze kufanya uchunguzi. Polisi wakakuingilia hapa basi na wale Metina. Metina sasa ni hizi dogi zinaitagwa Metina. Alright. Alright. Asante sana. Sasa dogi zilikuja kufanya uchunguzi. Mwanzo ndio huyu jamaa ni gaidi na ameuawa. Lakini serikali haijui hivyo. Serikali inajua kuna mtu ameuawa na kwa hivyo lazima aweze kufanya uchunguzi, ila kulingana na katiba na sheria, hamna mtu ambaye ako na haki ya kuua mwenzake kwa vyovyote vile. Hamna mtu ako na haki ya kuua mwenzake. Kwa hivyo wanapolisi lazima waweze kufanya uchunguzi zaidi. Kwanza hapa basi Inspector Arjun mwenyewe alikuingilia. Inspector Arjun mwenyewe alikuingilia hapa basi kuweza kufanya uchunguzi.
Sir, யார் inform பண்ணது?
Sawa, huyu mtu ameuawa na kuna mwingine aliuawa design kama hii hii. Kumbe sasa hapa basi Sanjay ameua watu wawili, na mdozi wa wale watu wawili ambao wameuawa ndiye huyu sasa. Jina lake ni Gajin Rakshin. Gajin Rakshin mwenyewe ndiye huyu hapa basi anaweza kukuingilia. Jina lake ni Gajin, yule jangili sasa. Gajin Rakshin alikuingilia akapata jangili wake ameuawa, na huyu ni wa pili. Munene Kimani Kimanogo aroragirwo ũguo. Ũyũ nake nĩ kahuria mbaki, nake nĩ oragwo. Yaani majangili wanamwambia hapa basi bila shaka pale huyu ni gaidi wao wa pili. Majangili wakaambia mdozi huyu ni gaidi wa pili kuuawa design kama hii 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 hii. Oh, inspector na yeye aliendelea kufanya uchunguzi. Cheki. Inspector aliendelea kufanya uchunguzi na ndivyo hapa basi alikuja kupata karatasi fulani. Unaona? Mwanzo hata magaidi wanadhani hapa basi wameuawa magaidi wawili, lakini kumeuawa watatu. Kuna mmoja ambaye hawajui ni aliuawa. Kwa maana hapa basi jamaa wetu ameandika 3 over 100. Hii iko na maana ameua watatu, amebakisha watu wengine 97. Yaani ameua watu tatu kwa wale 100 anataka kuua. Huku Gajini akadai anataka huyo mtu atafutwe. Gajini Lakshon akadai huyo mtu aweze kutafutwa. We, nipeleke hapa. Na hapo ni wapi? Ni kwake. Lakini juu hawezi kumbuka. Unaona? Juu hawezi kumbuka, lazima apige kwake picha na andike hapo chini kwangu. Just imagine. Amepiga picha kwake, sasa akipata mtu wa tuktuk anamwambia nipeleke hapa. Hapa ni wapi? Ni kwake. Yaani venye mtu unaweza panda gari useme wewe nipeleke Githurai 45. Eh? My frat. Hii iko na maana hapa ni kwake. Hapa ni kwake. Lakini hawezi akakumbuka kwake. Hii frat ni yangu. Hawezi akakumbuka ati hii frat ni yake, alikuja akapata. We ni nani? We ni nani? Na unafanya nini hapa? Ha? Oh, mimi ni watchman hapa, nakuaga watchman yako.
Usisahau na mimi, na hapa ni kwako, na mimi ni watchman wako. Eh? Na ile nyumba unakaaga utapiga kona hivi upande juu, nyumba ya tatu uingie, hapo ndipo kwako. Hakumbukagi, hakumbuki. Just imagine, hakumbuki. Wololo yaye.